Ilikuwa onekani pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika, wote ndio wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayub, mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi, tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON, aliitwa, ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora wanafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafunga goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatakiwa na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii. Sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi unampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisema quality yake tushaiona, ubora wake tunaujua. Aishi Manula ubora wake tunaujua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa sababu ilikuwa onekani pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika, wote ndio wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayub, mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi, tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON, aliitwa, ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora wanafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafunga goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatakiwa na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii. Sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi unampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisema quality yake tushaiona, ubora wake tunaujua. Aishi Manula ubora wake tunaujua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa sababu ilikuwa onekani pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri. Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika, wote ndio wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayub mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi, tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON, aliitwa. Ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora anafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafunga goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatakiwa na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii. Sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi unampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisema quality yake tushaiona, ubora wake tunaujua. Aishi Manula ubora wake tunaujua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa sababu ilikuwa onekani pair ya Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ilikuwa bora, ingawa kuna udhaifu kidogo ulionekana kwa Kennedy Wilson Juma kama uzito fulani, lakini baadaye Che Malone alikuwa na clear makosa yake. Che Malone leo alikuwa ndio man of the match kama mlimuona. Zile interception 12 ambazo tumefanya, yeye kafanya 7 out of 12 ambao timu nzima tumefanya. Che Malone amehudumu kama central back, amehudumu kama namba 3, kama kiungo defensive, alikuwa ana drive mpira na kwenda mbele, unamuona. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi tuko vizuri, isipokuwa huu ni mchezo mkubwa barani Afrika, wote wanatakiwa wajue, hata wao wataka kufanikiwa kuvuka.
Dokta, hapo hapo Ayub mashindano haya ya klabu bingwa imekuwa kama ni kizungumkuti kwake. Aliruhusu magoli kwenye klabu bingwa kule Zambia, kwenye ligi akacheza vizuri, leo tena kwenye klabu bingwa anaruhusu goli. Vipi, tukubali Ayubu mashindano haya ni kizungumkuti kwake?
Hapana, niwaambie kitu, mind you, unajua kwa takwimu ambazo anazo Ayubu Reklade, golikipa wa timu ya taifa ya Morocco, hakuna Tanzania mwenye nazo. Ana takwimu bora sana, mfuatilieni. Ndio ameipa FAR Rabat ubingwa msimu uliopita. Na juzi hapa kuna mechi ya kimataifa ya qualify Morocco kwenda kwenye AFCON, aliitwa. Ni golikipa mzuri sana, isipokuwa ile goli amefungwa, hata magolikipa bora anafungwa. Muangalie Andre Onana, golikipa wa Manchester United aliyofungwa juzi hapa yale magoli. Unaona vizuri? Muangalie Emmanuel Neuer anafunga goli ya kawaida. Kwa hiyo ili goli ambalo amefungwa, unajua wakati mwingine golikipa bora anatakiwa na ukuta bora. Ukisikia golikipa bora maana yake defensive bora. Kama patatokea space au mwanya, huyo golikipa hawezi kuzuia mpira hata kama anatoka mbinguni. Kwa hiyo udhaifu kidogo ambao ulipatikana kwenye eneo la defensive, hasa kwenye eneo la chini, ndio ambao waliitumia wao kupiga, yeye akawa mbali kupata ule mpira, hatimaye akafungwa. Lakini is the best goalkeeper ambao tunaye katika nchi hii. Sijaiona. Kikubwa benchi la ufundi unampa game after game aendelee kuwepo kwa ajili ya confidence. Hajaizoea ligi. Huyo alisema quality yake tushaiona, ubora wake tunaujua. Aishi Manula ubora wake tunaujua. Huyu lazima aendelee kucheza ili awe confident, confidence yake itengenezwe. Acheze kwenye pressure kama hii ya leo, kwenye pressure kama ya African Football League, aizoee Simba kwa